Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, ni kweli ni kwa mara ya kwanza napata ushindi katika mechi ya dabi. Kwangu ni furaha, lakini ni furaha kwa wanasimba zaidi kwa sababu ni kwa muda mrefu hatujapata matokeo kwenye mechi hizi, takriban misimu mitatu kwenye ligi kuu ya NBC hatujapata ushindi, kitu ambacho kilikuwa kinatumiza roho sisi kama wanasimba. Sisi kwa ukubwa wetu, kwa investment yetu na kwa ubora wa wachezaji wetu, haipaswi kwa namna yoyote ile kwa timu yote ya Tanzania hii ikakaa miaka mitatu haijafungwa na Simba. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na kikitokea lazima tujiulize mara mia mia tunakosea wapi. Kwa hiyo baada ya kujiuliza tukapata majibu, tukasema wacha tena tukamuoneshe kwamba sisi ni Simba Sports Club. Na ukikaa misimu mitatu hujamfunga mtu, heshima inaanza kupotea na anajisahau na anakuzoea vile vile. Sasa sisi kuzoelewa huwa ndio kitu hatutaki. Sisi kutoheshimika ndio kitu ambacho hatupendi kuona kinatokea katika uhai wetu. Kwa hiyo tukasema mechi hii twende tukamshikishe mtu adabu, twende tukamkumbushe mtu yeye ni nani na sisi ni nani, sisi tupo wapi na yeye yupo wapi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi maalum ya kutafuta heshima, wala hatukuja hapa kutafuta furaha. Huwezi kupata furaha kwa kuifunga timu ambayo umeizidi vitu vingi. Unapata furaha ukimfunga Mamelodi, ukifunga Wydad, ukifunga mtu mwingine huko Afrika, lakini humu ndani unawafunga funga hawa kwa ajili ya kutafuta heshima tu. Baba anapomwadhibu mwanae.